Usiniogope, mimi ni Lea mwema tu.
Na nimekuja kwa ajili ya kukusaidia.
Unaweza kuniambia wale ni kina nani na kwa nini wanakukimbiza?
Wale ni walinzi wa babangu. Wanataka wanikamate, wametumwa na babangu. Babangu anataka kuniozesha kwa mtu ambaye simpendi. Naomba nisaidie kakaangu.
Usijali, niko tayari kukusaidia. Hebu twende huko.
Umeona sababu yako? Mimi nilikwambia pita kushoto, mimi nilipita kulia. Huyo mtu tungemkamata. Cheki sababu yako kilichotokea.
Eh bwana, huu muda sio kulaumiana. Kisio riziki akiliki ndugu yangu. Cha msingi hapa tuondoke. Udada mwenyewe anakimbia. Ah. Tuondoke tena.
Hiyo ndio story ya maisha yangu.
Pole sana mama kwa wote ambao wamekukuta. Historia ya maisha yako inafanana kabisa na historia ya maisha yangu. Hata mimi pia wazazi wangu walishatangulia mbele za haki. Ndugu zangu wakanidhulumu mali ambazo nimewachia na wazazi wangu, wakanifukuza kama mbwa.
Sawa basi, mimi nilikuwa nahitaji tuishi wote.
Sawa mama, karibu sana katika kijiji cha Majembe. Mimi niko pamoja na wewe bega kwa bega. Usha.
Sawa, asante.
Odi. Odi.
Karibu. Karibu.
Adamu nimemkuta.
Hapana, Adamu katoka.
Wewe ni nani?
Kwani unaniuliza hivyo wewe kama nani?
Adamu mimi ni mtu wangu.
Kama ni mtu wake Adamu. Mbona mimi nimekaa na Adamu muda mrefu hakuwahi kuniambia kama na mtu?
Umekaa na Adamu wewe muda mrefu. Umekaa naye kama dada au kama nani?
Kama mke wake au mimi kama mume wangu.
Usiongee sana, maana mimi siongei na mbuzi, naongea na mwenye mbuzi. Ngoja nimsubirie huyo mbuzi wako huyo. Aje nieleze vizuri.
Kuna nini kinaendelea hapa?
Si huyu kinyankera sijui kimwanamke chako. Mimi niko ndani na shughuli zangu huko, kinakuja eti kinaniambia sijui, yani sikielewi kwanza, hebu kisikilize.
Mamvua, umefuata nini hapa?
Adamu, wewe ndio kuniuliza mimi leo nimefuata nini hapa?
Nahisi utakuwa umepotea njia. Tena utakuwa umepotea pakubwa sana. Labda nikwambie kitu kimoja. Huyu unayemuona hapa ndio mpenzi wangu kwa sasa. Nampenda na yeye ananipenda. Wewe huna nafasi tena kwangu. Sikuhitaji na wala sikutaki. Halafu naomba uondoke.
Adamu, kipi hasa nilichokukosea mimi hadi unaniambia maneno hayo leo?
Unataka kulijua kosa lako?
Ndiyo.
Mwanamke usiyekuwa na haya wewe, usiyejua vibaya. Shuba miti.
Toka! Nimesema toka. Sitaki kuona hapa.
Ah!
Kilimo!
Majembe.
Majembe!
Kilimo.
Vipi rafiki yangu? Mbona leo unaonekana ni mtu mwenye furaha sana?
Ah! Ndugu yangu, hongera sana. Tena hongera sana kwa uamuzi ulioamua kuufanya.
Mbona bado unanishangaza? Sijaelewa.
Unajua, nimepita hapo nyumbani kwako. Nimemkuta shemeji.
Aha. Da, ni kweli ndugu yangu. Na mimi pia nilikuwa katika maandalizi ili mradi naye siku nije nikutambulishe.
Sawa, lakini vipi kuhusu Mwamvua? Umeachana naye?
Yule hana nafasi tena kwangu na wala simuhitaji tena.
Ah, sawa. Kwa sababu nimemwahidi shemeji baadaye nitarudi. Tutakuja kutambulishana hapo hapo nyumbani. Hapo nyumbani kwako.
Sawa, haina shida.
Kilimo!
Majembe!
Majembe!
Kilimo!
Haya ndugu yangu, baadaye.
Haya.
Haya. Adamu.
Kimweli!